A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni asubuhi njema nyingine aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kukumbushana mema. Tunamshukuru kutuamsha salama salimini. Tunamuomba tujalie siku yetu iwe siku ya kheri na baraka na ridha zake ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa masiku yetu tuliyoyapitisha awe ameyakubali kwa kila ibada tuliyoifanya, na tulipokosa tusamehe. Tuwe ndio sisi ambao tutatolewa kwenye moto kila siku ya Ramadhani. Twende kesho mbele yake amezikubali amali zetu zote na aturithishe yale aliyotuandalia mazuri ya milele. Amin ya Rabbi. Ndugu wapenzi, tumezikata siku nyingi. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin, na zilizobaki Mwenyezi Mungu atutimizie kwa furaha na salama. Kwa hivyo leo tunakumbushana tena habari ya milango ya soko la Ramadhani. Milango ilikuwa twaiona ni mingi, lakini leo milango 20 imeshafungwa. Tuliobaki nayo ni kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kidogo. Ikiwa tulikosea huko tulikotoka, palipobaki ni muhimu pia zaidi. Maanake wanakuambia watu wakienda resi, wakishindana mbio, mwanzo mwanzo huwa wanakwenda mbio, lakini wakifikia karibu kumaliza, kila mmoja hukazana. Kwa hivyo na sisi tukazane zaidi, tutie majuhudi zaidi, tusipoteze wakati wetu hata masaa yoyote yale ukasema mimi napoteza wakati, najipumzisha, sijui nafanya hivi nafanya vile. Utakachofanya hakikisha ni ibada ya kuwa uko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu wapenzi, milango gani? Ni milango gani tutaifungua mimi na wewe? Allah milango 20 ya kheri ameshaifunga, imekwenda na imebeba tulivyofanya vizuri vizuri, vibaya vibaya. Lakini milango gani tutakayoifungua sisi? Sisi binadamu tutafungua milango gani baada ya kumalizika milango ya kheri ya Allah kidogo yaliyobaki? Ndugu wapenzi, soko lenye mengi mazuri limeshafunga milango yake mingi. Aliyefanya biashara nzuri anajijua, na yule aliyepoteza pia anajijua, maana binadamu anayajua anayoyafanya. Saa nyingine tu basi anatoa dhurufu hizi na zile. Tumelia sana na kuomba sana na kutoa sana na kufanya sana mazuri, lakini sasa tujiulize, ni milango gani tutakayofungua na kufanya hiyo biashara yenye faida bado? Maana tijara ma Allah bado ipo, biashara na Mola wako ipo, biashara si nyingine, hatuuzi chungwa wala maembe wala nguo, lakini biashara ma Allah ni kufanya yale aliyokuambia, ukapata kuwini, ukapata kufuzu, ukapata faida leo duniani mpaka kesho akhera, faida kubwa zaidi. Kwa hivyo ni milango gani tutakayofungua sisi baada ya Ramadhani? Au tutarudia soko letu la dunia? Soko la dunia lina mengi, lakini sio yote mazuri. Akhera tukenda ni mazuri matupu, lakini duniani kuna mchanganyiko, kama vile ilivyokuwa watu wabaya na wazuri, kama vile ilivyokuwa mchana na usiku, mvua na jua, joto na baridi. Basi pia soko la dunia lina mambo mengi. Unaweza kufanya biashara ukafikiri wewe unawini, lakini kumbe mwisho umefeli, umeangukia pabaya. Kwa hivyo tutarudia soko letu la dunia lililokuwa linatubabaisha, linatuendesha mbio mpaka tukaona masaa hayatoshi, na kutafuta yenye hasara tu. Hata tukiyafanya mazuri tukayaharibu mwisho wa siku, au tukaenda kuyaona yameharibika tukifika huko mbele. Kwa hivyo tujiulize, na hata kama tulifuzu kwenye soko la Ramadhani, ndugu wapenzi, tukafanya mengi mazuri, faida zetu tutazipoteza tukirudi kwenye soko la dunia lililokuwa chafu. Maana kufanya mazuri ni rahisi mara nyingine, lakini kuyahifadhi ndio kazi kubwa. Hal tutayahifadhi, tuendelee na uchamungu wetu, tuendelee na mambo mazuri kama tulivyokuwa kwenye soko la Ramadhani, au tutaharibu, tuosheoshe kila kitu, turuke patupu kama waliokuwa hawakufanya lolote? Fikiria ndugu mpenzi, leo kabla hujatoka kwenye huu mwezi mtukufu, nini hadafu yako? Nini nia yako? Nini goal yako? Nini fikra zako? Maana kila mmoja akishajipanga nini atafanya baada ya Ramadhani. Kuna waliopanga mema na kuna waliopanga maovu, lakini kwa wao yaona ni mazuri. Mimi nitaenjoy ikimalizika Ramadhani, nitafanya hivi na hivi. Wale wengine watarudia kwenye mambo yao machafu. Wale wengine washaandaa kuwa mimi Ramadhani sikuweza kufanya harusi, lakini nitaifanya baada ya Ramadhani. Namaliza sita tu, nikimaliza sita mimi nitafanya sherehe zangu, nitafanya mambo yangu. Hujakatazwa, fanya unalotaka kufanya, lakini fikiria mwisho wake. Wapi utakuwa mauti yakikujia? Nini utakuwa umetanguliza mauti yakikujia? Wapi itakuwa mashukio yako huko mbele unakokwenda kwenye nyumba ya milele? Kwa hivyo leo kabla haujamalizika mwezi, tuko siku za mwisho mwisho, nia yako uliyoweka ya kufanya baada ya Ramadhani ni ipi? Unaijua, na kila mmoja anaijua nia yake. Huenda siku zako ziko mwishoni, hiyo hiyo Shawwal haimaliziki, uko kwenye zagazaga na fujo fujo na rusha rusha, hapo hapo ikawa ndio siku zimekwisha. Huku Ramadhani uliifanya nzuri, lakini ukaiharibu na ukaondoka patupu. Kwa hivyo labda siku zako huenda ziko mwishoni, mara tu baada ya kutoka huko kwenye sherehe zako na mambo yako na upumbavu, ukaharibikiwa. Wengi walianza na hizi kheri, lakini hawakuupata mwisho. Ramadhani wengi tumeanza kufunga nao, lakini wengine wiki ya kwanza, wiki ya pili, siku ya 10, siku ya ngapi, wangapi tumezika tunaowajua fi hadha shahri ya Ramadhani. Kwa hivyo mimi na wewe hakuna guarantee, hatujui ni lini, lazima tuchunge. Basi na sisi hatuna guarantee yoyote kuwa mimi nitaendelea na nitaweza kufanya mengine mabaya. Ya hifadhi uliyoyafanya mazuri, endelea na mazuri zaidi. Kama ulitubu kwa dhambi zako zote fi Ramadhan, ulitubu kwa ajili ya Ramadhani au ulitubu kwa ajili ya Allah afurahi awe radhi na wewe, basi Ramadhani imekwenda. Ramadhani ngapi zilikuisha? Zilikuja zikenda, zikaja zikenda, lakini Mwenyezi Mungu yuko, haondoki, halali, hasinzii. Unajua kuwa Iblis ana hasira kubwa kubwa sana, ana hasira kubwa kweli kweli, kwa vile amefungiwa. Hapati kutushawishi, hapana kukatia wasiwasi. Hasira yake ni kubwa, akija kufunguliwa milango siku ile ya Idi, basi hapo ndo anachafua kila kitu, anatungoja tu, na huanza mapema siku za mwisho mwisho za Ramadhani, zile siku ambazo ndio krimu 25 kuanzia huko mpaka mwisho, watu hawawahi, wako mbioni masaluni, wako mbioni madukani, wako mbioni majikoni, ni kufanya ni kufanya ni kufanya, na kwenye midomo yao wamemsahau Allah, kwenye akili zao wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wote unapotezwa kwenye mambo ya kujitayarisha kwa ajili ya sikukuu. Sasa Ibilisi anaanza ile ikimalizika, ukiambiwa mwezi umeandama, kesho Idi, ujue Ibilisi kule na yeye silisili zimekatwa, ametoka, anakuja na kushawishi kwanza, unakesha usiku mzima ule, kesho ni Idi, unajifurahisha maana kesho ni Idi. Anakufanya hata salati al-Eid usende kuswali wala salati al-Fajr kwa sababu umechoka, utaingia kulala saa 3 saa 4. Kwa hivyo ashaanza kukupata, sema huyu aliyekuwa amejifanya hodari, lakini sasa nitamuonyesha chake. Hebu fikiria yote mazuri uliyofanya mwezi mzima, uko tayari kuyapoteza? Leo wewe una pesa zako, uko tayari kuzitupa ndani ya zibala, ndani ya dustbin?
Kwenda kuzitupa baharini, pesa huwezi kuzitupa. Kwa hivyo amali zetu ni zaidi ya pesa. Mwenyezi Mungu ameisifu pesa ni starehe ya dunia, lakini amali njema ni starehe ya peponi. Au ulikuwa unamwabudu Mr. Ramadhani na sio Mola wako? Mr. Ramadhani atakwenda, atakwisha. Uliokwisha ni mwezi wa Ramadhani na rehema zake na mazuri yake, lakini Allah na amri zake bado yupo mpaka utakapoondoka. Siku utakayochukuliwa roho yako ndo utaona nini umetanguliza, lakini pale tena too late, huwezi kusema, huwezi kurudi, huwezi kufanya lolote. Japo unayaona ni wewe peke yako, lakini huwezi kukimbia, huwezi kurudi, huwezi kufanya lolote. Wengi wameshajitayarisha nini wafanye, nasema baada ya Ramadhani, lakini tuangalie matayarisho yetu ni namna gani, ni ya mambo gani ya kumridhi Allah, ahlan wa sahlan, lakini ya kumuasi Allah tubadilishe nia sasa hivi, sasa hivi kabla Ramadhani haijaisha. Usimsahau Mola wako, ukasahau akhira yako, ukasahau mauti, ukalisahau kaburi. Nyumba ya peke yako utakwenda lala, haujui itakuwa bustani wala itakuwa shimo, lakini nani analitengeneza? Si Allah, ni mimi na wewe. Kila mmoja anajenga kaburi lake kama unavyojenga nyumba yako ya dunia. Maana hata majumba yetu ya duniani yaliitwa makaburi ikiwa hayafanyiwi khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza watu wasema, msiyafanye majumba yenu makaburi, kusaliwe humo ndani na kusomwe Qur'ani. Kwa hivyo kaburi lile pia nayo ni nyumba ambayo yatakatayarishwa na kutengenezwa na kupambwa ili tukafurahi. Sherehe zetu ihusu siku za Eid zile 4, 3, 2, 1, au sherehe zetu zihusu baada ya hapo mpaka kufika Ramadhani ya pili. Tuchunge vipi tutazifanya, maana hakuna furaha yako inayomuudhi Allah. Unalofurahi ni kuwa ni neema, acha na Mwenyezi Mungu akuone uko kwenye furaha na yeye afurahi, akutizame kwa jicho la rahma, wewe unatumia zile neema, maana kila anachotupa cha furaha ni neema. Kwa hivyo acha Mwenyezi Mungu atutizame kwa jicho la rahma kwa yale mazuri ambayo aliotupa na tunayafanya vipi, iwe ni harusi, iwe ni pati, iwe ni kualikana, iwe ni kusafiri, iwe ni lolote lile, hata maisha yetu ya ndani ya nyumba ni neema, ni furaha. Kwa hivyo tusitumie uzuri, tupate ridha za Allah, maana ridha za Allah ni chanzo cha mafanikio duniani na akhera. Allah akiwa hayuko radhi na wewe, radhi za nani unazitaraji? Allah akikupenda na kila kitu kitakupenda. Kwa hivyo tutafute ridha zake kwanza. Pesa na cheo cha dunia visitudanganye ukajitupa pabaya, maana we una pesa unaweza kufanya haramu unayoitaka. Manake we una pesa, we tajiri, unaweza kuwadhili watu, we unaweza kufanya mambo ya ajabu ya ajabu. Hiyo pesa nani kakupa? Kwani we ulipozaliwa ulikuja na pesa mikononi? Au ulitoka ndani ya tumbo la mama na mfuko wa fedha wa dhahabu? Pesa umezipata hapa ni Allah kakupa, na ni mtihani. Kila alichotupa ni mtihani. Afya zetu mtihani. Tutaitumia vipi afya yetu baada ya Ramadhani? Wakati wetu ni neema, tutautumia vipi wakati wetu na kila kitu. Wengi wana pesa, ndugu mpenzi, lakini wanahangaika na maradhi, hawapati dawa. Dunia nzima wanakwenda, hata chakula wanakatazwa kula, maji wanakatazwa kunywa, na wana maji tele, wanayo malita kwa malita, vyakula vimejaa na pesa wanazo, na wanahangaika safari, mji huu, mji ule, mji ule, daktari yule, daktari yule, lakini hawapati dawa. Inaonyesha kuwa pesa sio kila kitu, maana ingekuwa pesa itamtibu yeye, hana wasiwasi. Wengi wana vyeo vikubwa vikubwa, lakini siha hawana. Wana majumba makubwa, lakini hawayafurahii, yamekaa kama magofu majumba yao, kwa sababu yote ni mitihani. Ingekuwa hivyo vitu vya utajiri na pesa na nini ndio raha ya dunia, basi wengine wangekuwa wamedhulumiwa labda, lakini la, Allah kamgaia kila mmoja neema zake anazoweza kuzibeba.
Kwa hivyo ukipewa kitu ujue ni neema, ujiulize mi vipi na hii neema, isije ikageuka ikawa nakama. Shawwal, ndugu wapenzi, ni mwezi baada ya Ramadhani, ni mwezi mtukufu pia, mpaka zikawekwa 6 min Shawwal, yani siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Ukifunga basi kama uliofunga mwaka mzima. Ramadhani yako umefunga, ukafunga 6 min Shawwal, basi hazikuwekwa mwezi mwingine, hizi 6 ziko kwenye Shawwal. Inaonyesha Shawwal ni mwezi mtukufu bado, maana uko mbele ya Ramadhani ambao kulikuwa na khairi nyingi sana. Baada ya hapo inakuja Dhulqa'da, baada ya hapo inakuja Dhulhijja, baada ya hapo inakuja Muharram. Miezi mitukufu imefuatana na kila mmoja una utukufu wake kumshinda mwingine. Kwa hivyo Shawwal ni mwezi wengi huwa wanapanga maharusi yao, na maharusi wenyewe ya kurusha roho, Mr and Mrs, vituko vya kila aina, magharama, maisrafu, madhambi. Sasa wewe uliambiwa harusi lazima ifanywe kwa dhambi ndio itakuwa harusi? Utakuwa umetia doa ndani ya maisha ya watoto wako, badala ya kuanza kitu cha kheri. Maana ndoa ni jambo la kheri kubwa alotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo tutaianza ndoa ya watoto wetu kwa njia ya haramu, kwa sababu wewe ni mtu unajulikana, wanijui mimi, tawaonyesha mimi harusi yangu vipi nitaifanya. Unatia sumu kwenye maisha ya watoto wako. Fanya furaha, lakini anamfurahisha Allah, maana hiyo ni ndoa na ni maisha muhimu sana huko mbele ya watoto. Kwa hivyo wengi washapanga maharusi yao, basi tusimuasi Allah kwenye kufanya maasi ya humo, na hiyo ni neema. Tukumbuke miezi inayofuata, nasema yote ni mitukufu. Vipi tunajisahau? Muislamu mu'min ni yule anayeishi maisha ya utiifu saa yote, maana anachongoja ni kurudi kwa Mola wake, hangojei chingine, hangoji kupata pesa wala kwa tajiri wala nini. Apate yale Allah alomwandalia ambayo anayasoma kila siku mazuri. Ahadi ya Allah ni ya kweli, sio ka ahadi ya binadamu anakudanganya, nitakupa hakupi, akikupa anakupa kibovu. Basi tunamkaidi nani, ndugu wapenzi, kwa kurudi kwenye mabaya? Allah hapati faida tunapotimiza amri zake, wala hapati hasara tunapokataa. Ni sisi wenyewe, faida ni kwetu, hasara ni kwetu. Kila mmoja ana uchaguzi wake, tumepewa uhuru wa kuchagua na rai yake ya maisha. Haujalazimishwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hujalazimishwa. Fanya kwa kiasi chako na Allah atakulipa kwa vile unavyofanya. Mazuri mazuri, mabaya mabaya. Usifikiri kutasahauliwa kitu. Kitu kidogo umefanya cha kheri, cha shari. Ametoa mfano ndani ya Qur'ani kama hardal. Hardal ni kile kitone, hata kukishika kwenye mkono ukiwa hukishiki vizuri kinaanguka na hukioni tena. Basi kheri unayofanya kama ile pia haipotei, wala shari kama ile pia haipotei. Ukasema hili dogo tu, la, hakuna dogo. Lakini tukumbuke haya maisha sio ya milele ya duniani. Ingekuwa milele wengi wangebaki, wengi wengi wangebaki, na wangebaki wote, labda mimi na wewe hata tusingekuwa kwenye hii ardhi, maana ingekuwa zahma. Siku zetu zinapungua kila siku moja ikipita. Milango 20 imefungwa, tutaifungua tena? Tutaiona tena? La, tutaiona huko mbele tukifika, tulifanya nini? Wala usione ajabu kuwa unaambiwa utaonyeshwa ulioyafanya, ukasema itakuwaje? Itakuwa. Mwenyezi Mungu leo katupa mifano duniani, na yeye ndo aliwapa akili wenye kufanya ma TV, masimu, tukawa tunaona mambo ya mji wa wapi uko hujafika hapo. Ukawa wewe unaonana na mtu yuko mbali na mnazungumza na mnaonana sura. Kwa hivyo leo unastaajabu ukiambiwa kuwa utaonyeshwa mambo yako uliyoyafanya, maisha yako ulivyoishi, utaonyeshwa, tutayaona na inshallah tuone yaliokuwa mazuri. Uislamu ni msafi ndugu wapenzi, Uislamu ni mzuri, na Uislamu unapenda wasafi na wazuri. Tujifanye wasafi, sio usafi wa mwili na nguo na mazingira na nyumba au kuosha gari, la, lakini ni uzuri na usafi wa matendo, usafi wa matendo na uzuri wa tabia zetu. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni tabia.
Wanaotutizama hawatizami sura yetu wala rangi yetu, wanatizama mambo tunayoyafanya na tabia zetu tulivyo na muamala baina yetu. Hebu tufikirie ni mara ngapi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba kila siku, tuhidi Allah, ihdina siratal mustaqim. Na hata waliokuwa si Waislamu hawaswali, lakini wanaomba mazuri kwa Allah. Tupe Allah mazuri, tuelekeze Allah kuzuri. Sisi Waislamu tunaomba tuhidi kwenye njia yako, njia ambayo ya wale uliowaneemesha. Tunaiomba hiyo, ikiwa hatuswali sunna basi mara 17 kwa siku. Alafu tena hatuoni hata aibu, tunaomba alafu tunapotea kwenye machafu. Baada ya kuswali unakwenda kwengine, baada ya kulia unakwenda kwengine. Tunamuomba Allah atusafishe, atuhidi, atuelekeze njia ya waja wake wema. Nani hayo? Njia ambayo ya manabii na siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tuwe njia hiyo, tuwe na wao. Alafu leo unajipoteza, ina maana umeomba nini? Au huelewi ulichokiomba? Au nafikiri unaomba njia ya wapi? Hatuombi njia ya kwenda mji gani wala dunia gani, tunaomba njia ya kuelekea peponi kwake na radhi zake, na atutie kwenye pepo zake nzuri. Halafu tena tunarudi kule kule kubaya, tunayarudia mabaya kama ambaye hatukufunga, kama ambaye hatukuvaa vizuri, kama ambaye hatukufanya mazuri, kama ambaye hatukuswali, hatukusoma. Ikiwa tunaomba hidaya, na sisi tufanye majuhudi yetu, tukae kuzuri, tutakosa. Mwenye kukosa ni binadamu, maanake hatuko kamili. Alkamalu huwa Allah. Malaika wao hawamuasi Allah, wanavyoamrishwa wanafanya, lakini binadamu ndiye mkaidi na majini. Ndio maana aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, malaika wana kazi zao na mambo yao, lakini sisi hapa ndio wakaidi, sisi hapa ndio washindani. Mimi nitafanya itakuwa nini, nitaona sijui nini. Twashindana na nani? Tukaidiana na nani? Kwa hivyo turudi chini wapenzi, tukae tufikiri tulioyafanya tokea mwanzo. Tumefunguliwa milango hii ya kheri na rahma na itka minan nar mpaka tumefikia hapa, na siku zilizobaki ni muhimu zaidi tujikaze na tuhimize na wenzetu, na baada ya hapo tuzidi kuendelea na mazuri kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ni binadamu, si malaika, walikuwa binadamu, waliacha mengi mabaya, walikuwa bado wanayafanya mabaya kabla ya Uislamu, lakini kuja Uislamu wakasalim kweli nafsi zao. Na mimi na wewe tumesalim vipi nafsi zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maana hatuimiliki hii nafsi, hatumiliki chochote ndugu yangu mpenzi, hata pumzi moja hatuimiliki. Maringo ya nini? Balaa za nini? Kiburi cha nini? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumalize Ramadhani yetu kwa salama na furaha na afya na uchamungu kuzidi, na tuendelee nayo mpaka siku akitukumbuka kuja kutuchukua, twende mahala ambapo ni pazuri, tuishi milele vizuri ya Rabbi. Na kama tulivyopendana tukajuana kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja yaumul qiyama, atuweke mahala pamoja wapenzi wake, tuo sisi ndo la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Walhamdulillahi rabbil alamin.